Mwaka 1970 na kitu, sisi tukiwa wadogo sana kipindi hicho, kulikuwa na mashindano fulani nchini Uingereza. Angalia jinsi mtu anavyotumia akili kukibadilisha kitu cha kawaida na kufanya ubunifu ili hatimaye ashinde. Sasa ile mashindano ilikuwa sharti lake mambo mawili. Moja, kuwashawishi wapiga kura wale ambao wanazungumza nao ili wakupigie kura wavutiwe na wewe. Lakini la pili, usiseme uongo. Yaani unachokisema kiwa 100% ni kweli. Kwa hiyo ni ubunifu na kusema kweli. Sasa bwana, katika hatua ya mwisho kabisa ya fainali alipita Marekani, akapita mwenyeji Mwingereza na Mwafrika pekee alikuwa kutoka kwetu Tanzania. Marekani akapanda akasema, jamani, kule kwetu Marekani kuna mlima mrefu unafika mpaka mawinguni. Watu wakaguna, mawinguni kabisa? Akasema hapana, chini kidogo. Kisha akakaa chini. Akaja Mwingereza anasema, jamani, hapa kwetu Uingereza kuna gorofa refu kweli kweli linafika mpaka mawinguni. Watu wakaguna tena, na tabia yao wale wanaamini, lakini wanataka kuthibitisha. Mawinguni kabisa? Akasema hapana, chini kidogo. Sasa watu wanagawana, tumpe Marekani, tumpe Mwingereza. Akasema subiri, bado Mtanzania. 70 kitu hiyo, sisi bado hatuna magorofa, hatuna nini, mlima Kilimanjaro hajautangaza sana. Akapanda Mtanzania, anasema jamani, tukumbuke usiseme uongo na uwavutie watu, ubunifu unafanya kazi sasa. Anasema jamani, sisi kule kwetu Tanzania hatuna milima mirefu sana hivyo, hatuna magorofa, lakini Tanzania tunakula puani. Yaani unachukua chakula unakula kwenye pua. Ukumbi mzima ukaguna, puani kabisa? Akasema hapana, chini kidogo. Yaani kwa lugha nyepesi mwamba akasema tunakula mdomoni lakini kwa njia ya ubunifu. Akashinda. Jazakallahu khair Said.